Hapa ni katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma. Usiku huu umepigwa mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya, na mchezo umeweza kutamatika na Dodoma Jiji kuweza kubeba alama tatu kuondoka na ushindi wa 2-1.
Tumepambana mwanzo mwisho. Match mliona kama ilikuwa ya kibabe mwanzo mwisho. Tunacheza na Mbeya City yenye iko tayari kwa kila kitu, lakini mwisho wa siku Mungu ametupa pointi tatu, tunamshukuru sana Mungu.
Na kuna mechi tatu sasa, baada ya hii mechi tatu na mnakwenda kucheza nje. Unazitazamaje hizi mechi tatu hizi ambazo kimsingi ni ngumu na ligi yenyewe imekuwa ngumu, biashara na nini?
Maana yake ni mechi za maisha, itakuwa zote tatu zitakuwa zaidi ya hizi. Hizi siku hizi timu juu ya kusogeleana mapointi sana. Hakuna cha nyumbani, mtu anakufungia kwenu au anakufungia popote. Maana yake tutakutana na hizi zaidi ya hizi hizo tatu. Tumejiandaa, usio na wasiwasi, tumejiandaa. Nimeongea na wachezaji wetu, maana yake ndio tunaanza ligi. Alhamdulillah tumeanza vizuri, tutapambana mwanzo mwisho, tutatoka kule. Maana yake tumehakikisha kwa nguvu za Allah kama Dodoma Jiji imetoka kwa zile fasi, tumesogea mbele kwa nguvu za Allah.
Kwa hiyo ushindi wa leo inawezekana ukawa ndo sababu ya timu sasa kupanda juu ya msimamo zaidi.
Hiyo moja, lakini na kuwepo kwa wachezaji wote. Nakumbuka kama tulikuwa na wachezaji wawili walikuwa wanacheza kila siku, Kibacha na Joram. Sasa hivi tumepata Augustine na Justin anarudia. Kwa hii mipira hii siku, yani vile nacheza na kasi, nataka watu wa kasi, watu warefu wenye wanaweza kupiga kichwa akafunga au akaenda kaziwia. Tumewapata hao na wengine wote. Nafikiria inshallah tutakuwa na mabadiliko kidogo.
Mwalimu, mashabiki wameonekana wamehamasika leo, wamekuja kwa wingi kama ambavyo wamekuwa mkiwaita kwa juma zima hili, unawaambiaje?
Wakazane, wakazane, tunaenda kuwafanyia kazi. Tutahakikisha mataa yetu yenye walituwekea yatolewe na timu yetu imesogea juu kwa nguvu za Mungu inshallah.
Inshallah.
Haya.
Shukrani sana mwalimu.
Asante.